Jammy King.
Yeah.
Kwa majina matatu ya kiserikali kabisa.
Mimi naitwa Muhammad Musa Muhammad, hilo ndo jina ambalo utalikuta sehemu zote, kwenye vyeti, kwenye vitambulisho na kila kitu.
Original ya wapi kabisa kwa mikoa ya Tanzania?
Home kabisa ni Tanga.
Tanga mpaka Njombe, Makambako, umbali mrefu sana. Ilikuwaje kwaje?
Unajua maisha popote kujitafuta, tunaelewa. Lakini pia kwenye media tunazunguka sehemu nyingi sana tukiwa kwenye safari ya kukua. Kwa hiyo sasa hivi niko hapa, siwezi nikajua kesho kesho kutwa nitakuwa wapi, lakini ni kwenye harakati tu za kujitafuta kwenye media na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo niko hapa Njombe pia.
Ni hesabu ya miaka mingapi mpaka El Olama 2024 kwenye game, una umri wa miaka mingapi?
Nadhani tangu mwaka 2017 mpaka leo miaka kama 7 eh? Yeah.
Ukianzia wapi kabisa ambapo ulianzia sasa kwa game la media, ulianzia wapi?
Mara ya kwanza kabisa baada ya kutoka chuo niliingia Songea, kuna radio pale inaitwa Jogoo FM. Baada ya kukaa pale kwa kama mwaka mmoja hivi, mwaka 2018 nilipoa kidogo kwenye masuala ya media. Unajua kuna ile ku give up pia eh? Yaani kitu ambacho ulikuwa na kiexpect kukikuta kwenye industry ama kwenye game kikawa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo kwa mwaka 2018 ikabidi nipoe kidogo. 2019 mpaka leo nimezunguka sehemu nyingi sana, lakini mwanzo nilianzia Songea, kunaitwa Jogoo FM. Yeah.
Kitaalam kabisa kwa hesabu hiyo na namna jinsi ambavyo umepiga piga ruti hiyo inanipa majibu kwamba mimi wewe unastahili pia kuwekwa kwenye kundi fulani la watu fulani hivi magwiji wakongwe, japo si sana wakongwe wakati Yeah.
In the making.
Umri wako kwa maana ya umezaliwa mwaka gani na sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Okay. Of course nimezaliwa tarehe 2 mwezi wa 3 na sasa hivi na miaka 27. Yeah, kwa hiyo iko hivyo. Tuliwahi tu kidogo kuingia kwenye media na vitu kama hivyo.
Jammy King, kwenye industry kwa maana ya game ya entertainment, si ndio?
Oh, yeah.
Huko ndiko ambako wewe umejikita zaidi.
Sure.
Na watu wengi wanakufahamu zaidi huko na unakutana na watu wengi sana. Nani ni mtu ambaye ulikutana naye kwenye media ni kumbukumbu yako mpaka leo hii?
Kwa mara ya kwanza. Hiyo tukizungumzia ni inspiration ama kwa maana gani?
Kwa maana ya inspiration pia, lakini sio mbaya hata kwa kumbukumbu za jambo fulani, inaweza kuwa zuri au baya.
Yeah, mimi for the first time unajua sina role model mmoja. Nimekutana na watu wengi sana kwenye media, role models ni wako wengi sana. Unajua nimekuwa nikiwa nasikiliza watu wengi eh. Nimekuwa namsikiliza B Dozen kwa muda mrefu tangu niko sekondari huko primary. Nimewasikiliza kina Dulla, sawa eh. Lakini pia nimewasikiliza watu kama kina Millard Ayo. Kwa hiyo unajua kuna vitu ambavyo unakuwa unavichukua, vitu vizuri zaidi, positive. Huwezi ukasahau kujikua wewe ama kupoteza identity yako, si ndio? Lakini kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kwa role models tofauti tofauti na naendelea pia kujifunza of course. Yeah.
Tukirejea sasa kwenye ubinafsi wako zaidi, umeoa?
Bado.
Una familia kwa maana ya mtoto?
Bado pia kwa upande wa mtoto sijajaliwa kupata bado.
Una mpenzi?
Nipo kwenye mahusiano ya.
Mahusiano ambayo upo nayo sasa hivi ni ya muda gani?
Muda mrefu kidogo, na kwa sababu tu ni issue ambazo zinatakiwa ziwe private. Kwa hiyo siku ambayo nitakuwa na celebrate anniversary labda ya miaka mingapi, nitakuja nitawaambia kwamba bwana tulianza sehemu fulani ilikuwa vipi na mpaka siku hiyo tuko tuna celebrate anniversary.
Na mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano ni mtu ambaye unafanya naye kazi kwa maana kwenye kituo chako cha kazi El Olama FM?
Hapana.
Ni mtu ambaye yupo kwenye industry ya media?
Nadhani unajua vitu vingi sana inabidi viwe private kwa sababu unajua sisi wawili, si ndio eh? Naweza nikawa na wish mimi kuwaelezea hata jina lake pia nikamwambia ni fulani, lakini yeye akawa hayuko tayari kwa hilo. Kwa hiyo vitu vingine vinabaki tu low key fulani, unajua zile. Yeah.
Kwa maana hiyo, nini matarajio katika kipindi chako cha maisha ya mahusiano? Umeamua kidogo uende kwa kificho kidogo kwa maana ya private. Nini hasa matarajio, nini mipango ya usiri ambao umeamua kuufanya katika maisha yako ya mahusiano?
Okay, najua kila kijana anakuwa na ndoto za kuwa na familia, si ndio eh? Ana ndoto za kuoa, kuingia kwenye ndoa kwa maana, lakini pia ana ndoto za kuwa na familia kwa maana ya watoto. Kwa hiyo ndoto zetu sisi ni moja. Nipo hapo pia. Yeah.
El Olama inatimiza umri wa mwaka mmoja toka kuanzishwa kwake. Wewe upo El Olama kama mwanafamilia kwa muda gani?
Kwa mara ya kwanza kabisa nilitambulishwa hapa eh? Ama nilidondosha wino ilikuwa ni Disemba 20 mwaka huu hapa. I mean ilikuwa ni mwaka jana 2023, si ndio eh? Kwa hiyo nimetimiza mwaka mmoja. Mwaka ambao umekuwa poa, imekuwa ni safari fulani ambayo nimekutana na watu wengi ambao nimejifunza mambo mapya pia, unajua eh. Kwa hiyo kwangu imekuwa poa sana. Mwaka fulani ambao nimetengeneza moment nzuri sana, nimetengeneza washikaji wapya, nimejifunza vitu vingi vipya pia. Yeah, na experience unajua tuendelea kuipata pia.
Okay, umepita pita media nyinginezo huku. Utofauti wa hizo media ulizopita na El Olama, utofauti wake ni upi?
Sio tofauti kubwa sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo najivunia sehemu ambayo niliopo, love tu, unajua eh? Yeah, watu wana show love, yani kukunjiana. Sijakutana na mtu ambaye akanikunjia mpaka nikawa natoka labda home kuingia kazini najifikiria da, nikikutana na mtu fulani hivi mood itabadilika au itakuwa vipi? Sijakutana na huyo mtu. Yeah, kwa hiyo kitu ambacho najivunia cha kwanza ni love, lakini pia cha pili ni ushirikiano kwa maana ya kupambania jambo, sawa eh? Jambo fulani ambalo maybe ni la kiofisi liende zaidi, unaona kila mtu anakuwa anaweka effort. Yeah, yani tunapambania as a team, kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Hata kama mwanzilishi labda ni mtu mmoja, si ndio eh? Umekuja na event fulani labda unaona kila mtu ana support bila kujali ni ya mtu fulani ambaye kaleta wazo au vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimekipenda of course kwa mwaka huu, yeah.
Nani ni mwanao kabisa ofisini El Olama FM? Nani huyu ni mwanao kabisa? Tukimkosa Jammy King kwa namna ambayo tunaweza kumpata, basi tukimtafuta huyo, yeye moja kwa moja anaweza akatuelekeza wapi alipo Jammy King.
Mwanangu kabisa.
Mwanako kabisa huyo,
Sasa mimi of course wanangu wako wengi sana ofisini. Lakini wanangu namba moja kabisa ni watu ambao nafanya nao kipindi, si ndio eh? Kwa hao ndo wanangu namba moja, afu familia yote ya El Olama FM of course ni washikaji zangu.
ambaye sio mwanao kabisa, maana haiwezekani. El Olama ni timu kubwa sana, haiwezekani kila mtu anaweza akawa ni mwanao. Yaani kuna yule ambaye pita huku nipite huku. Nani huyo? Na ni kwa sababu gani?
Hiyo haijatokea. Yaani kwa so far sijaona kwamba kuna mshikaji ambaye sio mwanangu kabisa tukapitana hivi. Unajua tukishakuwa ofisi moja ni kama familia pia, si ndio eh? Kwa hiyo mimi nachukulia wote kama wanangu, wote kama familia yangu, na hamna mtu ambaye niko na tofauti naye, kila kitu kiko sawa.
Unashiriki kwenye vipindi vingapi El Olama FM?
Nashiriki kwenye vipindi vya entertainment kwenye The Big Cabin, lakini pia kwenye Hot 20 kila Jumapili. Yeah.
Ni kwa maana ya idadi ya hesabu ya vipindi viwili.
Yeah.
Kipi ni kipindi chako pendwa, kipindi bora kabisa ukikaa pale unasema da, huyu ndio Jammy sasa mwenyewe?
Oh yeah. Kipindi changu bora kabisa, unajua mimi napenda mziki. Yaani mziki ndo hobi yangu namba moja, sawa eh? Kwa hiyo kipindi changu namba moja ambacho na enjoy sana nikiwa nakifanya. By the way vyote na enjoy, lakini kwa sababu napenda mziki, kipindi ambacho kinanipa playlist ya kupiga nyimbo nyingi sana na kuenjoy na kuwa na nafasi kubwa sana ya kuzizungumzia, si ndio eh? Ni Hot 20. Kwa hiyo vyote ni vipindi vyangu, yani vyote ni vipindi ambavyo ni favorite kwa upande wangu na enjoy kuvifanya, lakini kutokana na kupenda mziki sana, passion ni kubwa. Kwa hiyo Hot 20 inanipa nafasi kubwa ya kuenjoy ngoma nyingi sana, si ndio? Na kuzielezea hivyo. Sure.
Tukutegemee kwa muda gani tena El Olama, ukijaribu kutofautisha na mazingira mengine ambayo umetoka katika vituo vingine ambavyo umefanya kazi, tukutegemee kwa muda gani?
Muda wa kuendelea kuwepo hapa.
Yeah.
Mipango ya Mungu najua, kwa sababu Sisi wote tunafanya kazi ili tuweze kukua na tufike sehemu fulani, si ndio eh? Yeah, kwa hiyo cha kwanza ambacho mimi huwa nakiangalia sana napokuwa sehemu, kwanza kabisa ni unaweza ukahitajika sehemu ambayo unajua kabisa ukienda career yako unaenda kuizika, si ndio eh? Unaweza ukafuata pesa lakini career yako umeenda kuizika. Lakini pia unaweza ukafuata ukahisi sehemu sahihi, unaweza kuwa unaenda sehemu sahihi, unahisi wewe ni sahihi kwako, ila muda bado, sio muda sahihi wa kwenda huko, sawa eh? Kwa hiyo vitu vinakuja automatically, yani huwa vinakaa vyenyewe. Mimi waendelee kuniona kwa muda mrefu sana, lakini wote tuna mipango ya kukua, kuendelea kukua na kufika sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo iko hivyo.
Ile siku yako bora kabisa ambayo hutakuja kuisahau katika siku zote ambazo upo kazini, ilikuwa ni siku gani na ulikutwa na nini? Ilikuwaje ile?
By the way, inawezekana ikawa ni siku ambayo nilikuwa member rasmi, si ndio eh? Yeah, siku ambayo nilitambulishwa hapa, kwa hiyo ilikuwa ni siku poa sana. Kwangu ilikuwa ni siku kubwa.
Okay. Ile siku mbaya kabisa ambayo hutakuja kuisahau ilikuwa ni siku ambayo ilikufanya wewe ujione sio poa kabisa. Ilikuwa ni siku gani na ilikuwaje kwaje?
Siku mbaya zinatokea, unajua huwezi ukafanya kazi mwaka mzima ukawa huna siku mbaya kazini. Lakini hakuna moment ambayo nimekutana nayo ikawa ni mbaya zaidi imesababishwa na mazingira ya ofisi. Yeah. Issues zilikuwa ni private sana, yani mambo yangu personal sana. Yeah, kwa hiyo unaweza ukaja huko off mood kutokana na vitu vyako mwenyewe, sio mazingira ya ofisi. Yeah.
Changamoto za hapa na pale hazikosekani, kwa sababu wewe kwenye moja kati ya vipindi unavyofanya unafanya na wenzako. Kuna yule ambaye ukiwa naye unasema da, hii hapa ni great combination. Nani kati ya wale wanaofanya nao?
Wote sisi tuko fresh.
Yaani kivipi?
Nikisema kwamba kuna mtu fulani ambaye unajua kipindi tunafanya watu watatu, si ndio eh? Na naamini kwamba kila mtu ana kitu chake. Yaani tupo vile the big cabin kutokana na kila mmoja ana kitu chake anakileta. Kwa hiyo siwezi ku underestimate kitu kingine cha mtu nikasema mtu fulani ndo the best zaidi kwa upande wangu, hapana. Hapana. Yeah.
Kuna namna moja ama nyingine, wewe kwenye kipindi unachokifanya kuna changamoto za wasanii ambazo nyinyi mmekuwa mkikutana nazo, wakati fulani hata kurushiwa matusi kwamba mnabania kazi za watu, hiyo inawakuta nyie?
Kwa upande wa hiyo haiepukiki, unajua eh? Sometimes utakutana nazo, zinaweza zisije direct lakini ukazisikia tu sehemu. Lakini hiyo inatokana na ambacho tunakipeleka hewani, hatutaki kiwe ni kitu kibovu, sawa eh? Lakini pia wakati sisi tuko chuo huko tunajifunza, kuna uweledi fulani ambao tunatakiwa kuzingatia kwenye kazi zetu, si ndio eh? Kwa hiyo kitu chochote ambacho hakijakidhi viwango vya kwenda hewani, inawezekana labda ikawa ni kina lugha fulani hivi ambayo haitakiwi au quality yake ni mbovu, haitaenda. By the way, kwetu sio changamoto kubwa kwa sababu wasanii huwa tunawaelekeza kabisa. Anaweza akaja msanii ana ngoma yake, anaamini ni ngoma kali sana, lakini sisi tukamuelekeza, bana, ngoma yako ina tatizo fulani, cha kufanya ni hiki. Kwa hiyo sio kubwa sana hizo lawama. Yeah.
Tofauti za watangazaji wa vipindi vya burudani na wasanii ambao ndo wanahusika na vipindi hivyo moja kwa moja, tofauti huwa hazikosekani. Kuna wasanii ambao nyinyi hata leo hii tukiwaweka chungu kimoja hampikiki, kwa maana ya mna ugomvi. Ni msanii gani mna ugomvi naye mpaka hivi sasa na nini ilisababisha?
Huyo msanii sisi hatuwezi kujua. Unajua kuna mtu anaweza kawa na beef na wewe, wewe hujui. Au anaweza kawa na ugomvi na wewe bila wewe kujua, si ndio eh? Kwa hiyo sijajua mpaka sasa hivi kama kuna huyo msanii. Naona kila kitu kinaenda sawa, wasanii wote tunafanya nao kazi vizuri. Yeah. Yeah. Hatuna tofauti na msanii yoyote ya ile beef sijui, hapana. Yeah.
Kuna namna fulani ambayo wewe ukiwepo hapa kazini katika mazingira ya kazi unafurahi sana.
Ni katika mazingira gani? Katika mazingira unapokuwa kwenye kipindi, mnapokuwa kwenye kikao, mnapokuwa kwenye story tu kama wafanyakazi, au mnapokuwa kwenye mazingira yapi wewe ndio unafurahi zaidi?
Mara nyingi kwenye sessions za DJ, kwa mfano tukiwa on air pale, sessions za DJ, stories za off air, kitu fulani hivi ambacho huwa kinakuwaga poa sana. Hizo ni kati ya moment ambazo nazikubali.
Jammy King kutoka Tanga, mapenzi alikozaliwa.
Yeah.